Langu mi naitwa Askofu Dr. Philemon Molel au jina maarufu Monaban, ni askofu wa kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki. Mi nasema nimpongeze rais kwa kumuona Makonda na kumleta Arusha, kwa sababu kiatu kimempata mvaaji. Sisi wafanyabiashara, maaskofu, yaani kwa ujumla watu wote wa Arusha, nimepita pita maeneo, anasema sasa Arusha imetulia. Arusha sasa imetulia. Kama kuna vitu vilikuwa kama viwanda vilikuwa vijafunguliwa vinafunguliwa. Kama kulikuwa na fitina fitina, kiboko ni Makonda anaweza kumaliza, kwa sababu yule sio moga, hana za chini chini, ananyoosha rula. Kwa hiyo na sisi tunamshukuru Mungu kwa ajili yake, lakini pia ni mtumishi wa Mungu, ni mtu wa madhabahuni, ni mtu muombaji. Kwa hiyo Mungu anampa maono. Kwa hiyo hatuna mashaka kwa kweli. Kwa hiyo kama watumishi wa Mungu, maaskofu, tunampokea kwa mikono miwili, lakini pia wafanyabiashara tunampokea kwa mikono miwili, lakini pia wanasiasa tunamuunga mkono. Mi nadhani sasa hata kama kuna wapinzani, kwa sababu popote kuna wapinzani, wapinzani nao wamepata mahali pa kupeleka matatizo yao. Kwa hiyo sisi Arusha sasa tuko salama na tunasema kwamba Makonda karibu Arusha na tunakupokea. Lakini tumezungumza na maaskofu kabla hajaanza kazi, tutafanya maombi rasmi, kwanza kumwombea rais wetu, lakini kumwombea kiongozi wetu wa mkuu wa mkoa ambaye ni ndugu yetu Makonda. Tutamweka mbele za Mungu na kufanya maombi ofisini. Mungu aendelee kumpa maono na mafunuo mbalimbali, yale mambo ambayo yalikuwa yamekwama Arusha yainuke sasa. Tunakutana na changamoto mahali pa kupeleka matatizo yetu, kwa sababu unajua lazima sisi wafanyabiashara tunahitaji kufanya kazi na serikali. Huwezi kufanya kazi peke yako, lazima ufanye na serikali, na tunamhitaji mtu ambaye tunapompelekea matatizo yake yetu anapeleka mahali panapohusika. Na hapa Arusha hatuhitaji fitna, hatuhitaji ugomvi. Arusha tunahitaji amani, kwa sababu Arusha ni Geneva of Africa, ni mahali ambapo watalii wako kila siku. Arusha ni lango la mji. Hapa pakiwa na amani, Tanzania nzima pamekuwa na amani. Lakini pia Arusha ni sehemu ambayo ni makao makuu ya East Africa, mambo yote yanafanyika hapa. Kwa hiyo sasa tumempata Makonda, mambo yetu yatakuwa salama na Tanzania yetu nzima itakuwa salama.